Atoto! Eh, Toto! Atoto! Hey, hey. Ah!
Vipi?
Dakika moja nataka kuongea na wewe.
Okay, it's fine.
Eh. Ah! Hai. Hai. Najua nimekuona ukipita pita hapa. Najua leo si mara ya kwanza nimekuona. Nakuuliza ama nakuomba tu, unaweza keti tuongee? Najua niko na maneno yananikwaza moyo ambayo yananiumiza moyo, nadai kukwambia unajua. Na ukikuwa na haraka hivyo sitaweza kukwambia. Umesema unaitwa Eunice, si ndio? So Eunice Enoch.
Huyu mtoto mbona anatuangalia hivyo? Mbona ametuangalia hivyo?
Mimi pia nimeangaliwa, nafaa kukuuliza wewe. Mbona ametuangalia juu ya the new year? Sikiza, sina ubaya. Ulisema unaona Eunice?
Si unaona amerudi tena? Uko na kichaa wewe.
Sasa nimefanya makosa gani? Kama tumeangalia sisi wote, nafuata mimi kukupiga. Sasa nimefanya nini shida? Ah, Toto. Madam. Dakika moja. Madam, wewe. Kama si wewe kwa hii barabara, madam. Kama si wewe kwa hii barabara nitaita nani? Tafadhali. Dakika moja. Aya Toto. Najua masaa ni machache, mambo ni mingi, lakini nakuomba tu uketi hapa nikwambie maneno mbili na moyo wangu utapona. Madam, madam, please, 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 for God's sake, nakuomba tu unipe dakika moja. I can even kneel for you. Ah, nataka kukuexplain please. Dakika moja tu, usinifanye hivyo. Please, for God's sake, please, have a seat. Please, I beg you. Mtoto mrembo kama hufai kulinga, tafadhali. Hufai kucheza vigumu hivyo. Don't play hard. Ah! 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 Naweza kujua? Tafadhali please. Si kwa ubaya. Unaona kusema ukweli umepita hapa ukatetemesha ardhi. Eh? Dunia yote imeshake just because of you.
Aish, straight to the point.
Oh, straight forward to the point. And I stop beating around the corners. I speak to you directly. Umenibamba. To pieces here. Ona venye kuna ngozi nyororo. Mm? Ngozi yenyewe unakula nini? Maziwa pekee. Eh? Unajua kuna vile umeniguza katika moyo wangu, unaona? Atoto si atoto.
Wa tena.
Nimepata hembe toto.
Kwani uchoki na madeni? Jana nilipita hapa ulikuwa na madeni. Leo nilipita hapa ulikuwa na madeni. Juzi ulikuwa na mwingine. Mimi na ndio hapa na bado uko na demu. Kwani nyinyi wanaume mnakuanga aje? Hamuna kazi?
Kama ni huyo mtoto anaongea hivyo, mtoto mdogo anakujua tabia. Si uko na tabia mbaya? We bro, uko na akili kweli?
Asikiza. Hakuna haja uniite bro.
Like, are you sure you are okay, bro?
Yeah. Guy, are you calling me bro after me falling on you?
Are you sure you are okay? I can't argue anymore.
Sikiza. Sasa let me ask you a question.
I can't argue.
Unaweza trust mtoto mdogo kama huyu shwari, mtoto mdogo kama huyu?
Of course, mtoto ni malaika, izidanganya.
Lakini wanadanganyana.
Mwanaume, ungekuwa unakimbisha maisha hivi vile unakimbisha hao mademu, ungekuwa mbali sana.
Hebu kama unachomanga sana.
Oh, kumbe he is right. What do you mean by anachoma? He is right.
Yaani wewe unachoma.
Hey, he is right. Mtoto adanganyi, mtoto adanganyi.
Right what? Where?
Ai.
When?
Bro, na venye nilianza kukurespect unafanya kazi bank. Hey, hey.
Ati unasema nini mwanaume?
Bank iko hapo katikati, River Bank.
Aha! Na unamtangaza wewe mwanaume.
Basi nafanya kwa bank, hata si unajua kwa bank.
Tuona kati ya shosho wangu nyasi. Huyu jamaa anakatiaga shosho wangu nyasi pale kwa River Bank.
Oh my God, I think I should be leaving. Ati, bro, wewe ni mwongo hivi?
Nimekudanganya wapi?
Unafanya kazi wapi? Hadi nikaanza kukuheshimu.
Ah, lakini hainihusu. Wewe ndio ambao unadanganywa.
We, nimechoka na wanaume.
But I have to explain. Bora tu kuna banki hapo katikati shwari.
Ah, nimechoka na wanaume.
Si nafanya kazi kwa bank. Ikue bank ya Equity, ikue ya nini, but River Bank. Si kuna banki hapo? Ni unaenda sasa shwari. Na kama mtoto kako wapi? Kama nikafuata. Kafi. MK.